The plan is to win. I think it was one of our target. We reached the final. It's one game remains, so when we reach the final, we want to win it. So we are going to play for that. We know that the opponent is very tough. He play very well football, and we hope we are going to be as fit as possible to win this game.
Questions, plani yao ni kushinda mchezo, hilo ndo jambo kubwa zaidi kuelekea kwenye hiyo fainali dhidi ya Simba Sports Club CRDB Bank Federation Cup. Maswali kwa kocha Ibenge? Swali kwa kocha Ibenge?
Nice.
Coach, what does the final means to the teams?
It's a cup. It's a cup of, it's a Tanzania Cup. It's a CRDB, but Tanzania. That means when you win that, you are champion in Tanzania. It's really important for us to win that and also to get a trophy this year. We didn't have a trophy this year, so it will be very nice to join a trophy, to bring a trophy for Azam.
You're in Pemba for the final for CRDB Bank Federation Cup 2025-2026. Talk to Azam fans.
Yeah, I hope. I know that everywhere you are, maybe it won't be possible to be here during the game, but we are together. We know that we are going to push us and we are going to do everything tomorrow to win the cup for you, so we can celebrate together to bring this team as high as possible.
Any tactical change from the semi-final?
Technical change, we are going to stay ourselves. I think from the beginning of the season, we play like that. We care about ourselves. We watch our opponent, but we want to play our game. We want to keep the ball, to move the opponent and to create possibilities to score. The last game against Simba was an amazing game. It was a very, very good game. We were better in the first half time, and they were better in the second half time. But I think we honor Tanzanian football. It was an amazing football, amazing game. So tomorrow, I hope Simba will be top, Azam also top. So we make a very good game.
Thank you, coach. Huyo ni kocha Florent Ibenge akizungumzia mchezo huo wa fainali.
Welcome.
You can sit, coach, no problem.
Yeah.
Sasa ni wakati wa upande wa wachezaji wanasema nini wakiwakilishwa na Ashrafu Kibeku. Kibeku, kesho ni mchezo wa fainali, unacheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwenu wachezaji, ukiwa unawakilisha, mnakwenda namna gani?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema.
Kibeku, welcome, karibu. Yes.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka kuelekea kwenye mchezo wetu wa fainali kesho dhidi ya Simba Sports. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu ndio mchezo wetu wa mwisho wa kumalizia msimu. Kila mchezaji ana shauku ya kushinda ubingwa huu hapa. Sisi tukiwa pamoja na walimu wetu tunaamua kushinda ubingwa huu ili kujiandikia historia ambayo nzuri kwenye klabu.
Wana hamu ya kushinda CRDB Bank Federation Cup finali ili kujiandikishia historia yao. Maswali kwa upande wa wachezaji kwa Kibeku?
Kibeku, mchezo huu si wa ligi, ni wa tournament, kwa maana ya kwamba ukipoteza basi la kwako limeisha. Pengine ninyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaandika historia mpya kama ulivyosema, lakini pia mnawapa furaha mashabiki wa Azam FC na wengi wana mapenzi mema dhidi yenu?
Tunaelewa ukubwa wa mchezo huu, kama ukipoteza ndio unakuwa ushamaliza mpaka msimu unaokuja. Sisi kama wachezaji tunaenda kupambana kwa asilimia zote 100 ili kuhakikisha tunaweza kuwini mchezo huu hapa na kuweza kuwa mabingwa kwenye mashindano hapa ya FA. Kwa hiyo tunachoweza kuwashauri mashabiki na watu ambao wengine wanakuja waweze kuja kuisupport timu yao ili tuweze kuibuka ubingwa. Ikishinda Azam wameshinda na mashabiki wote wa Azam.
Swali lingine?
Imetutengenezea funzo kwa kiasi kikubwa kwamba makosa tulikuwa tumeyafanya kwenye mchezo ambao tulicheza fainali hapo awali tusiweze kuyafanya kwenye mchezo ambao tunaenda kucheza hiyo kesho. Kwa hiyo mwalimu wetu pamoja na uongozi kwa ujumla wameweza kuona, wamerekebisha, tunaenda kucheza mchezo ambao utakuwa mzuri zaidi.
Swali la mwisho kwa Kibeku.
Kiwepo ni mchezo wa hapa visiwani Zanzibar, sehemu ambapo inasemekana na fanbase kubwa ya Azam FC ni matajiri visiwa. Unazungumza nini mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo huu?
Sisi kama wachezaji tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waweze kuja kuipa timu yao support, kwa sababu Azam bila sisi wachezaji bila kupata nguvu kutoka kwa mashabiki si kitu. Kwa hiyo sisi tunachowaahidi washabiki wetu wa Azam FC waje kutarajia mchezo mzuri na waje kusupport timu yao tunapoenda kupambana kwa asilimia zote ili tuhakikishe tunawini hili kombe.